إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم ضعيفة عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أنه قال: ألا تستعملني يا رسول الله؟ فقال: يا أبا ذر، إنك ضعيف، وإنها أمانة، وإنها يوم القيامة خزي وندامة، إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها. وفي رواية له قال: يا أبا ذر، إني أراك ضعيفا، وإني أحب لك ما أحب لنفسي، لا تأمرن اثنين، لا تأمرن اثنين، ولا تولين مال يتيم. قال الحافظ النووي رحمه الله: وهذا الحديث أصل عظيم في اجتناب الولايات، لا سيما لمن كان فيه ضعف عن القيام بوظائف الولايات. أما الخزي والندامة فهي في حق من لم يكن أهلا لها، أو كان أهلا لها ولم يعدل فيها، فيخزيه الله يوم القيامة ويفضحه ويندم على ما فرط. انتهى كلامه رحمه الله. أيها المسلمون، كل مسلم يعلم علم يقين أن الله سبحانه وتعالى سائله عما يعمل. Hii ni aqida ya kila Muislamu. Anajua kwamba yaumul qiyamah atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ataulizwa. Qala ta'ala: falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin. Wataulizwa watumi yao walokalifishwa na Allah, na sisi tulotumiwa mtumi pia tutaulizwa. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wa ayat kadha waqifuhum innahum mas'ulun. Kwa hivyo sote tutakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuulizwa tuloyatenda. Wa min haula alladhi sayusalu yawm al-qiyamah ashabul wilayat wa ashabul imarat wa ashabul wadhaif, سواء تولى الوظائف الدينية أو الوظائف الدنيوية. Yoyote anasimamia majukumu ya umma ya kidini au majukumu ya umma ya kidunia, hawa bil akhas watakwenda kuulizwa suala khasa baada ya kuulizwa yale yao mengine. Kwa hivyo hadhihi wasia kwetu sote, kwa sababu kila mmoja hakosi majukumu amebeba, ima ya kidini au ya kidunia.
Majukumu ya kidini ni kama nini? Ifta, tadris, qada, da'wa wa ghairi dhalik. Hizi ni wilayat diniya tawallaha baadhi الناس. Au ni sawa sawa iwe ni wilayat dunyawiya, yakun raisan au waziran au rais ad-dawriyat al-hukumiyya au yoyote anayefanya kwenye daira yote katika dawair hukumia, yeye ametawalishwa, amekalifishwa masulia ya wale wanaoraji zile afisi. Kwa hivyo wote ni mukallafin, na hii yote ni katika anwaa za imara za wilaya ambazo kwamba Muislamu zinamkumba hizi na anafikiwa nayo. Kwa hivyo wewe ukijaliwa katika moja katika wilayat hizo, imma diniya au dunyawia, jua anta mas'ul sual khassa ya hayo majukumu ya wale watu walioko chini yako. Fallah Allah fi at-tafrid fi hadha. Allah Allah, usije ukaangukia kwenye tafrid kwenye masaili kama haya. Ukitazama hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nasih, hakuna nasih wa umma kama yeye alayhi salatu wasallam. Tazama hu sahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka majukumu, aomba majukumu. Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tastamilni ya Rasulullah, ala tastamilni, nifanye amir. Kwa nini hunifanye amir sehemu fulani, ukanifanya mimi ndio amil wako mji fulani au sehemu fulani? Yani aomba majukumu, na hata kama ya kidunia, hata kama ya kidini, lakini aomba majukumu, afanywe yeye ndio wali wa mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyomnasih kwa umma na alivyo na huruma na umma, akamhurumia sana Abu Dharr, akamwambia ya Aba Dharr, innaka dhaif. Akampa nasiha ghalia jiddan, maana yeye ndo alotangulia kuomba, akamkataza, akamfundisha kwamba si adabu kuomba majukumu. Ni sasa majukumu ya kidini. Mtu haombi ifta, haombi uimamu wa msikiti, haombi, wacha ikuje. Watu wanaangalia wanasema wewe waweza kutuongoza. Fayasalu Allah al-i'ana fayatawakkal ala Allah. Ma yati nas, unajisukuma kwenye alwadhaif imma ad-diniya au ad-dunyawiyya, fahadha ghalat. Na wewe kwenye moyo wako wajiambia naweza, kumbe huwezi. Wama yajuz hadha. Lidhalika Abu Dharr radhiyallahu anhu aliona moyoni yeye ataweza, amwambia Rasulullah, ala tastamilni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka dhaif. Kwa hivyo hii ni dalili ya wazi kuonesha hata ukajitanguliza watakaja hukumu kama mimi naweza bwana, wasema kwamba waweza, fi haqiqati al-amr wewe ndio mdhaifu. Yule anatokeza mbele kwamba ataka, mara nyingi ndiyo mdhaifu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, innaka dhaif, wewe ni mdhaifu, ama majukumu makubwa na wewe hautayaweza. Kisha akamwambia usione utakuwa amil au utakuwa wali wangu hapa duniani mambo yaishe. Akamnasihi nasiha mzito, akamwambia innaha amana, innaha amana. Kwa hivyo mtu asisikie raha kwamba yeye huitwa mufti, mufti, qadhi fulan, qadhi, intabi ala nafsik. Innaha amana wa innaha yawm alqiyama khizyun wa nadama. Siku ya kiyama ni udhalilifu. Khizi yani hawan wa dhul. Ni hii cheo siku ya kiyama ni cheo utakwenda kudhalilika, utakuwa dhalil wa nadama, na utakwenda kujuta kesho akhira. Illa isipokuwa mtu mmoja, huyu ndo hatojutia haya majukumu. Naye nani? Illa man akhadhaha, isipokuwa atakayekubeba haya majukumu. Kwa hivyo hakuomba, alibebeshwa, akasema yalla watanibebe. Maana pengine ameona hakuna mwenye ahlia ila yeye, akabebeshwa, lakini hakuitisha. Huyo atakayekubeba hao majukumu bihaqiha, akayabeba kwa haki yake, akatekeleza kwa haki yake ambayo kwamba ni kufanya uadilifu, wa adda alladhi alaina, akafanya uadilifu, basi huyu hamo siku ya kiyama hatakuwa dhalil, bali ni katika wale walotawalisha wilaya wakafanya uadilifu, wao wana thawabu kubwa kesho akhira.
Lakini wangapi waadilifu? Wangapi ni waadilifu kiasi ya kusema kutokeza wata nkaombe je hukumu fulani? La shaka mara nyingi wale wenye kujitanguliza fil ghalib huwa wana matatizo. Bali kwenye riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, inni araka dhaifa wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Allahu akbar. Amwambia Abu Dharr, mimi nakuona wewe ni mdhaifu, hutaweza utawala, hutaweza majukumu ya kukupa wilaya. Mimi nakuona dhaifu, alafu mimi nakupendelea yale ninajipendelea mimi nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abu Dharr, nakupendelea mambo ninayojipendelea nafsi yangu, nao ni hilo, usitukue, usiombe, usiitishe. Mwisho wa hadithi akamwambia, akampa wasia, akamwambia la ta'amaranna ithnain, hata watu wawili usikubali kutawalishwa watu wawili waongoze, pia usikubali hata umma, hata watu wawili. La ta'amaranna ithnain, la ta'amaranna ithnain, watu wawili pia usikubali wewe ndio kiongozi wao. Ogopa, kwa sababu hao watu wawili watakwenda kusimama na wewe kesho akhira uliowaongoza fi muhasaba. Kif alotawalishwa daula mzima, nchi mzima, huyu hisabu yake ni mzito kiasi gani? Fallah Allah ikhwan. Kif alotawalishwa mji mzima, huyu hisabu yake ni mzito kiasi gani? Kwa hivyo mwenye akili sawa sawa na kufikiria sawa sawa na kuwaza akhira yake vizuri, akapanga mi akhira nitakuwa vipi, huyu mara nyingi anaogopa kujitanguliza kwenye majukumu kama haya. Lidhalik illa yule Allah lomnusuru. Mwisho akasema la ta'ammaranna ithnain wala tawallayanna mala yatim, wala usikubali kutawalishwa mali ya mayatima uambie wewe yashike peleka, usikubali. Aya Badhar. Na Mtume amwambia mimi nakupenda na najipendelea nafsi yangu na ukupendelea wewe. Amwambia usiongozi hata watu wawili na usikubali kukabidhiwa mali ya mayatima uambie wasurufu, usikubali, kwa sababu fil ghalib hautafanya adilifu. Leo utakuta watu waomba hasa majukumu, hasa aatiwe kupeleka mahali fulani, aatiwe kupeleka muasasa fulani, aatiwe aomba hasa, na fil haqiqa fil ghalib ha huwa shida mara nyingi. Lidhalik almu'minu alaqil kama anayejua haya, bali akiaridhiwa kufanya hivyo kuongoza, hutanaza akasema la mistaki, kwa sababu najua baada yake hisabu yake si mchezo. Lidhalik nitawasomea baadhi ya adilla ya kuonesha ma la yajuzu kuomba majukumu kabla ya kupewa, ma yambaghi. Na hata ukipewa kama kuna uwezekano ya kuyakimbia, kwanza yakimbie. Allahumma illa iwe hakuna mwingine anayeweza kufanya yale mambo ila wewe, basi fattaqillaha thumma tawakkal ala Allah. Lakini kabla ya hapo usikubali. Nitawatajia baadhi ya adilla ya masala, manake leo ma'al asaf shadid wengi wanaomba majukumu, imma wadhaif diniya au wadhaif dunyawiya, wa ma'al asaf shadid hana ahliya. Wajua angalikuwa mtu ana ahliya, anaweza fatwa, anaweza qadha, anaweza uimamu, anaweza tadris, anaweza kuwa wali mahali fulani, kama anaweza kidogo, kuna namna anaweza kufahamu. Lakini mtu hana ahliya, hawezi aombe majukumu, pengine atumie wasta, ashufaiwe apate lile jukumu, au ahonge, ifike kiwango mpaka mtu ahonge kisha apewe majukumu, aende mbele pambane na hisabu mzito kama huu. Ni mtu akili yake kumzuri? Huu ni mtu bado akili yake haijakomaa sawa. Wallahi lau kana aqilan la fakkara fi nafsi. Na kama jukumu limekwenda kwingine, sema alhamdulillah halikunijia mimi, limekwenda kwingine, halikuja kwangu. Lidhalika hai ndio ilivyokuwa hali pia ya as-salaf kama nitakavyokuwasomea mbele. Jaa fi hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu ardhah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innakum satahrisuna ala al-imara, nyinyi mtakuja kupigania ukubwa. Kila mmoja ataka ukubwa. Tokea nafasi ya ukubwa, mimi naomba, huyu waomba, mtakuja kupigania ukubwa. Leo hebu wewe tangaza majukumu fulani, utapata talab zaidi ya 100,000. Na anajua ile ni nadama na ni khizi يوم القيامة na ni hasra, lakini ameweka kishogoni. Kwa nini? Kwa sababu baadhi nas wanafikiria ule uongozi ni kuwa awe juu ya mtu, ata duniani atawekwa kama mheshimiwa fulani, Akishakuwa juu ya watu kicheo, khalas, yeye anaona kuongoza ni hivyo. Hajui baada yake fihi maghibba, fihi masuliya, sataqif amama Allah subhanahu wa ta'ala, ueleze chini ya wilaya yako kulipitika haya, wewe ulikuwa wapi? Man yujib hadha wa man yutiq hadha? Lidhalik innakum satahrisuna ala al-imara. Kisha akasema wasatakunu nadama yawm al-qiyama. Alafu hawa waliokuwa watawala hapa, cheo aina yote katika jamii, kwao itakuwa ni majuto kesho akhira, majuto kesho akhira. Kisha akasema mwisho hadith, fa ni'mal murdhi'a wa bi'satil fatima. Ni'mal murdhi'a ni uzuri kwa ule anayekunwa maziwa, yani amefananishwa huu ni kama mtoto anayekunwa maziwa kwa mamake, atakuwa anastarehe kipindi cha miaka miwili ya kunyonya maziwa kwa mamake. Ni'mal murdhi'a, pale ananufaika na mazuri ya kile cheo. Ataambiwa wewe hufai kufunga foleni, pita kwa huku. Hiyo ndo katika mazuri ya ile radhaa, yani amfananishwa kama ni mtoto mdogo yunyonya maziwa kwa mamake. Akienda mahali ataambiwa wewe bwana, wewe ni mheshimiwa, pita kwa huku, hawa watapita kwa huku. Zile ni zile faida za kidunia za ile cheo, na ndo kama mtoto anavyofaidika na maziwa mamake. Hapo ni neema. Lakini mwisho mtoto baada ya miezi miwili si huisha radhaa, cheo kikimalizika tabakia kujuta mbele ya Allah kesho akhira. Ndio mwisho wa hadithi akasema wa bi'satil Fatima. Na pindi ya kumaliza kunwa maziwa utakuta mtoto anasikia vibaya, alia, mamake ambaye sikupi, sikupi, atalia, atateta, atafanywa mipango mpaka kuachishwa vita. Lesh, ashaona raha ya cheo, ashapenda raha ya maziwa. Kama hu mwenye cheo baada ya kujiuzulu au baada ya kuisha muda wake, kilichobakia majuto kesho akhira, aende ajibu masuala yale miaka ya utawala wake. Fallah Allah ikhwan, almas'ala ma hi sahl, mas'ala ni mazito sana. من الأحاديث حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال أبو موسى سيما دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم أنا ورجلان من بني عمي. Mimi na ndugu zangu ibn ammi wangu wawili tuliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja akasema ya Rasulullah, amirna, tufanye sisi maamir wako kwenye miji fulani, tupeleke kule kama wakubwa, tuwe tuongoza. Na ule wa pili akaomba pia ukubwa. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inna wallahi la nuwalli hadha al-amal ahadan sa'ala. Mtume sallallahu akamwambia mimi anauniomba majukumu kama haya simpi. Ule alioniomba huwa simpi. Kwa sababu najua hapo kuna tatizo, kutakuwa kuna tatizo. Kwa nini waomba haya mambo? Akhira ni mazito. Kwa nini wewe wayaomba wayataka? Na kesho akhira ni khizi wanadama, kama kwenye hadithi Mtume sallallahu akafahamu kwamba hapa pana matatizo. Akamwambia basi mimi anauniomba uongozi simpi, huyo simpi. La nuwalli hadha al-amal ahadan sala au ahadan harasa alayhi, au mtu ana hamu ataka kupewa, huyu pia simpi. Mwenye hamu ya kuongoza simpi, na mwenye kutaka kuomba nipe mimi ukubwa nipeleke, huyu pia simpi. Mwenye Muislamu haombi majukumu, hata kama ofisi za kiserikali, hata kama ni ofisi za nani, chini kuna raia wewe wahudumia, intabe, tafuta shughuli nyingine. Hiyo shughuli iogope, kwa sababu baadaye utakuja kusimama hapa na wale unaowahudumia wote kesho akhira. Fihi masail tajibu. Nani anaweza kujibu haya masala yote? Fallah Allah ya ibadallah. Majukumu mtu hayaombi. Lakini ikiwa wewe ni ahalia, una ahalia, si mtu wa kufojifoji na kufeki feki, ni mtu kweli lile jukumu waliweza, na watu wakakupendekeza, na ikawa hakuna mwingine wa kutukua ila wewe, hapo hapana ubaya kutukua. Muombe Allah kuwezeshe kufa tawfik, kwa sababu kwenye jamii lazima tupate makudha, lazima tupate muftin, lazima tupate mudarrisin, kila mmoja akikaa kando, man yuallim. Lakini awalan lazima jifikirie nafsi yako, mimi naweza au siwezi. Ahliya ni kitu muhimu. Leo maal asaf shadid, majukumu makubwa makubwa ya kidini yapelekwa na watu sufaha, wallahi hata hawezi kulinganisha na ilmu, la min qarib wala min ba'id. Hii ndio utata sasa. Hawa ndio watu ambao kwamba watapata khizi wanadama kesho akhira, ikiwa wamejitokeza kwenye majukumu kama haya pasina ahliya yoyote. Min al ahadith an Abdurrahman ibn Samura Radiyallahu anhu ardhah qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimwambia Abdurrahman bin Samura, la tas'al al-imara, usiombe ukubwa, fa innaka in u'titaha an mas'ala ukilta ilaiha, ukiomba ukapewa Allah atakuwakilisha kwa nafsi yako, jipeleke mwenyewe, hakusaidii Mola wako, hakusaidii kwa sababu haya majukumu umeyaomba na wewe hauyawezi, hauna ahliya, hauna ahliya. Na ndio maana Mtume amwambia Abu Dharr, innaka dhaif, innaka dhaif. Lakini mbona masahaba wengine aliwapa aliposema la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasuluhu, yuhibbu Allah wa rasuluhu, wazi ana ahliya ya kuweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lete Ali radhiyallahu anhu, na kila mmoja Allah amemgawanyia kudra zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona wewe hutoweza, akamwambia anta dhaif, kwa hivyo haina haja. Na wewe kama ni dhaif ya hukumu huliwezi, mbona waliomba? Basi ukiliomba ukilipata, shore yako. Kesho akhira ni nadama na ni khizi na ni adhab. Haya ndo makemeo aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiomba majukumu hayo, ukilta ilaiha, Allah atakuwakilisha kwa nafsi yako, hatakusaidia kutekeleza hayo majukumu yako. Wa in u'titaha an mas'ala na an ghairi mas'ala, ukipewa hayo majukumu bila ya kuomba, u'inta alaiha, Allah atakusaidia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim fi sahihi. Zote utakuta riwaya za kemea. Fallah Allah, yule ambaye hususan tena mimi bidhabt na kusudia zaidi wadhaif diniya, wadhaif dunyawiya sawa pia haifai, lakini ni hafifu. Lakini mtu akapewa majukumu ya kidini alafu hana ahliya, hayawezi, akapewa ifta, akapewa qadha, akapewa ta'lim, alafu hawezi, na yeye akabeba, au akapewa imama ya msikiti wala shay, wallahi atakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini hakukataa? Kwa nini hakukataa majukumu kama hayo aliyabeba, na yeye ni dhaif, hawezi? Fallah Allah, lazima mtu amche Mola wake subhanahu wa ta'ala na asikimbilie majukumu, ngoja yaje, alafu tena kwanza ujaribu kuhepa mpaka ushindwe. Hivi ndio ilivyokuwa salafu salih. Lidhalika kwenye hadithi nyingine ya Auf ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, in shi'tum ambatukum anil imara, in shi'tum, mkipenda nitawaelezea kuhusu utawala, kuhusu uongozi. Qala, asema Auf ibn Malik, fanadaitu bi a'la sautin, kainua sauti yangu juu nikamwambia, ya Rasulullah, ma hiya, tuelezee. Umetuambia tukipenda utatuelezea, basi twataka tuelezee ni nini imara. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwaluha malama, mwanzo ukipewa ule ukubwa ni lawama. Si alikuwa tunataka ule lakini amepewa huyu. Utasikia watu alikuwa tunataka pite huyu lakini amepewa huyu. Sisi alikuwa tumtaka fulani kumbe ni fulani. Mwanzo tu ukipewa huwa lawama kwa watu. Wishi lawama. Hiyo ndio mwanzo wake. Kisha akasema wathaniha nadama, na ya pili yake inafuatia ni majuto. Zile lawama zikikufikia utasema najuta kwa nini kutukue kicheo. Utajuta tu lazima. Waulizeni watu wote waliotawala, billahi alayki, niambie mmoja ambao hajuti. Mmoja niambia kwambia mimi nimetawala miaka yote sijajuta. Wote utakuta wana nadama, wamejuta. Na hii ni duniani, yeye mwenyewe ashaona alifanya makosa. Kif akhira atakuja kujuta vipi mtu kama huyu? Taib. Na mwisho asema wathalithuha, na mwisho wake adhabun yawm alqiyama. Hiyo ndio sifa ya utawala. Mwanzo ni lawama, pili ni kujuta, tatu ni adhabun yawm alqiyama illa man adal. Huyu tu ndo mtume amemtoa huyu hamo. Nani? Man adala, alotukua utawala aina yote akafanya uadilifu. Alotukua imama akawa muadilifu msikitini na watu wake. Alotukua ifta akawa muadilifu kwenye ilmu na fatwa. Alotukua qadha akawa muadilifu kwenye qadha na fasl alhukm. Bila ya uadilifu utaangamia bila shaka. Thumma qala, mwisho hadithi mtume akasema wa kaifa ya'dilu ma'a qaribi. Haya mtu atasema sasa, oh, min muadilifu. Mtume auliza mwisho, vipi utaweza kufanya uadilifu na jamaa yako? Vipi? Ina maana si watu wote, watu wachache ndio wanaweza kuwa waadilifu na watu wao. Ikija kadhia ya mtu wako utampendelea, hadha wazi. Na ndio maana Mtume صلى الله عليه katika ukamilifu wa nasiha yake kukwambia usibebe haya majukumu, akwambia mwisho wa hadithi wa kaifa ya'dilu ma'a qaribi, Utafanya uadilifu vipi na kadhia inamhusu karibu yako? Bila shaka utataka kufanya nini? Kupendelea. Wal iyadhu billah. Rawahu al-Bazzar wat-Tabarani fi mu'jamihi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd, ayuha almuslimun, ittaqullaha ta'ala haqqa at-taqwa wa raqibuhu fi as-sirri wan-najwa. Ibadallah, yoyote anayejua uzito wa haya masala, man alima 'idhama hadhihi almas'ala yafirru anha, wallahi atakimbia. Anayejua uzito ya qadha, wallahi atakimbia qadha. Anayejua uzito wa ifta atakimbia. Lidhalika الصحابه kanu yatadafa'una alfatwa, kila mmoja muulize fulani, yakhafun min dhalik, kwa sababu ya'lamuna khuturat hadhihi almas'ala, wanajua uhatari haya masala. Hizi hadithi za mtume wanazikumbuka, fa innaha khizyun wa nadama wa adhab yawm alqiyama. Haya ni mambo masahaba ilikuwa ikiwa khofisha kutukua majukumu aina yote. Lakini min alajaib ni umuone mtu, yani ukimtazama hivi washangaa, huyu bwana ataweza vipi kuongoza jukumu kama hili? Mpaka wastaajabu kwanza alipata vipi. Wamuona yukharib, hajui la kufanya, anaharibu, yufti biljahl wa ghairi dhalik. Thumma baada dhalik ametekwa majukumu, imma ni majukumu ya kuongoza madaris au masajid au mahakim au chochote, wa huwa jahil ma yaishi. Wala shaka huyu ndo alokemewa na hii adhabu na watu kama hawa. Lidhalik as-salaf as-salih walikuwa kikimbia. Abdullah ibn Wahb al-Misri rahimahu, imam fi al-fiqh wal hadith fi ahli Misr, alipoambiwa watakikana kwenda kwenye qadha, umeteguliwa kama kadhi, watakikana kwenda kwenye qadha, tajannana walazima baita. Tajannana yani ikhtafa, alijificha kabisa, akahaonekana kwa muda, yuwapo tafuta. Ash-Shatibi rahimahullah, na ni kipofu, alikimbia kutoka Sham mpaka Masr. Akimbia nini? Qadha. Ameteguliwa kama qadha, fafarra usiku akatoka akakimbia. Kwa sababu wanajua mtume amesema nini. Na hawa ukiwaangalia wako na ahlia, wanayaweza haya majukumu, si kwamba hawawezi. Imam fil fiqh wal hadith was sunna, wanayaweza, aweza kuwa qadhi, aweza kuwa mufti, aweza kuwa chochote. Lakini maa dhalik, kwa nini wajiulize mbona wanakimbia? Mbona wanakimbia? Wewe unajitokeza mbio ndio kuomba, basi tayarisha, kaa tayari. Tayarisha na majibu baada ya maswala. Wala hii haina maana sasa watu wote wasiombe. Maana yake ni kwamba waombe wale wenye ahlia wanaoweza. Tena ile aula zaidi iwe ile jukumu lije kwanza, sio wewe kulifuatia, lije alafu ndo ufikirie, na tena una ahlia. Lakini kama si hivyo, fa innaha khizi wa nadama wa hasra yawm alqiyama wal iyadhu billah. Lidhalik Mtume alayhi salatu wassalam alituelezea katika mwisho mwisho wa kiyama hili tatizo litakuja kuwa amana itapungua, watu watakuja waombe majukumu hayawezi, kwa sababu ni khawana, si waaminifu, waende wadanganye waweza, kumbe hawawezi. Alafu wapatiwe ile majukumu, waharibu dini za watu na dunia za watu, wal iyadhu billah. Lidhalika yaqulu alayhi salatu wassalam kama fi hadith Hudhaifa radhiyallahu anhu, nimeikata hadithi kwenye mahali shahida, sema fayusbihu an-nas, yani ile amana itakapokuondoka uaminifu kwa watu mpaka itafikia kiwango watakuwa watu yatabayauna, wanauziana biashara, wala yakadu ahadun yujad yuaddi al-amana, wala hapatikani muaminifu hata mmoja. Asema hatta yuqal inna fi bani fulan rajulan amina, mpaka watu kama wewe watakuuza, nenda mpaka kwa banu fulan, pale tu utapata mtu mwaminifu, huku kote mji mzima hakuna kitu. Sallallahu alaihi. Yani yaonesha nini? Qilla, bihaithu wewe umekuja wauliza fi rajul amin, utaambiwa katika banu fulan wote rajulan wahid, hapo huyo tu ndo utapata ni mtu mwaminifu, wala upate mwingine. Wa hadha misdaqu qawli rasul sallallahu alaihi wasallam kama fi hadithi Abi Huraira, idha dhi'at al-amana fantadhir as-sa'a. Amana ikisha kuondoka. Leo angalia, leo angalia uaminifu kwenye dunia, angalia uaminifu kwenye dini. Wallahi utakuta khiana tupu nyingi.
Amiliana na Muislamu leo kwenye masala ya dunia. Angalia. Kama hakukudanganya atakuibia. Kama hakukuibia, Allahumma illa wale wachache wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akudanganye, akupe bidhaa mbovu, akupe bidhaa iliyoharibika, ashakuzia. Turudi kwenye dini. Angalia khiana kwenye dini. Anasema yeye anaweza, akipewa jukumu la dini hawezi, kumbe akijaribia kuna chochote. Huwa yadda mimi naweza, mimi nishafanya kadha, mimi naweza kadha, mimi naweza kadha. Hakuna chochote. Falinsani yattaqi rabba. Hakuna kudanganya, kuwa mwaminifu, kuwa amin. Leo umetekwa jukumu la imama au ifta au qadha. Kama huwezi, kwa nini useme mimi siwezi? Kwa nini wabeba masulia mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? La shaka hii itakuwa amejidhuru nafsi yake. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kaifa idha'atuha? Kupotea kwa amana mwisho wa dunia ni vipi? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Ukiona jukumu amepewa mtu ambaye hawezi kulifanya, ukiona hayo yametokea, wewe subiri sasa kiyama kusimama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi amepokea Imam Bukhari na Muslim. Al'an shufu, nenda kwenye majalu tadris, nenda kwenye majalu ifta, nenda kwenye majalu da'wa, nenda kwenye majalu al-qadha, nenda kwenye majalu za dini zote. Wallahi utapata ni wachache sana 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 wanaoweza zile mansib na wameshikilia. Wengi walioshikilia utakuta sifir. Na wengine ashaddu min dhalik, wanalingania dhalala aslan, upotevu ndo wanafundisha. Nasallallahu salama. Ukiuliza kwamba hadha al-mufti al-fulan, hadha al-mufti nani, nasallallahu salama. Lidhalik ittaqullah. Haya majukumu Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea wahusika, ahlu dhikr wa ahlu al-ilm. Ma kullu ahad yati wa yadkhulu qadhi wala kadha wala ifta wala da'wa. La la la, yanbaghi an yakuna mtu awe na ahliya. Na nyinyi mchunguze kabla ya kumpakia mtu majukumu, mchunguzeni, fatish fi hali, msende mkamtia kwenye shimo la moto na yeye akawile tamaa akabeba akaenda akaangamia kesho akhira. Tamaliza maneno mazuri ya Al-Hafidh Ibn Rajab, taaliqi yake ya hii hadith. Asema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala, wa idha sara, sikiliza maneno muhimu jiddan, wa idha sara al-hufatu al-uratu ri'a'u shah. Ukiona kwenye ulimwengu wale wanaotembea bila viatu, watunga mbuzi na ng'ombe na ngamia, watunga wale wenye kutunga hayawani tena ambao hawana viatu, ri'a sha, watungaji. Ukija ukiwaona hao, yani mafakiri mpaka mtu viatu hawezi nunua. Ukija kuona watu kama hao, wahum ahlul jahl wal jafa, na wao ndio wajinga na watu wa badia. Ukiona watu kama hao, ruasa nas, leo wamekuwa ndio wanaowaongoza watu. Ukiona alama hiyo, hawa watu wamekuja sasa wamekuwa watawala, huwaongoza watu. Asema Ibn Rajab, wa ashabu tharwa, na wao ndio wamemiliki zilomiliki duniani, hatta yatatawalu fil bunyan, mpaka wakawa na makasri makubwa makubwa. Fa innahu yafsudu bidhalik, itaharibika kupitia hiyo nidhamu dini wa dunia. Hawa watafisidi dini, watafisidi dunia. Wewe ndio kumtukua mtu mwituni, mtungaji, mtu wa badia, hakuzoea kutawala, yeye amezoea kutawala zizi lake. Wewe mtukue umwambie hawa binadamu hawa wapeleke watawala, hutaua, tutaharibu. Lazima atararibu nidhamu ya dini, hatotambua dini za watu, hatotambua dunia ya watu, atafisidi, afanye kharab ya kila aina. Kwa sababu gani? Idha usnida al-amru ila ghairi ahli. Watu kama hawa si hawana ahliya ya kuwapeleka wengine, wao wataka wawe raa, wetaba, wenye kufuata. Kwa hivyo hii ni nasiha kwangu na nyote mnaonisikia. Kama jukumu lolote hauliwezi la kidunia, la kidini, usijidai waweza ukajitekwa jukumu kama hilo, wallahi utakwenda kujuta kesho akhera. Kama Mtume alivyosema, awwaluha nadama, thaniha awwaluha malama, thaniha nadama, wa thalithuha adhabu yawm alqiyama. Kama hayataka hayo shauri yako, lakini haina maana umma ubakie na utongo. Kama kuna mtu ana ahlia, ameelimika sawa sawa, ana uadilifu na uaminifu, na anaweza kupeleka jukumu, na nyinyi mkamuona huyu aweza, huyu hafai kukataa, ni abebe jukumu hilo. Wa yasalu Allah an yu'inahu, huyu ndio Allah atamsaidia na atamwafikia aongoze vizuri, kwa sababu kwanza akona ahlia na ana sifa ambazo kwamba ni za kuongoza. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina wahdi bina واهد شباب المسلمين وردهم إليك ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.